Package.
E bana, mambo vipi? Asante kwa wewe ambaye unaifuatilia Moro Online Media. Subscribe kisha bonyeza alama kengele kupata update mbalimbali. Mimi naitwa Maloi, ni the new brand on the city. Sasa leo kuna bonge moja ya jambo ambalo na happen hapa Forest na tunapiga story na washikaji wengi sana. Kama unavyojua Moro Online wana launch, yani tuna launch new headquarters. Kujua what's popping behind, stick around Moro Online Media kama kawa, kama ilivyokusanua. Tuko na washikaji wengi sana, tuko na wageni, tutapiga nao story nyingi sana, maswali, ma interview ya kibabe. Stick around. Moro Online Media kama unavyomuona Afande Sele ndo anashuka kwenye hii gari bana. Yeah, kama kawa, kama kawaida. Yeah, karibu sana bana. Karibu sana. Yo, Moro Online Media, huyo ndo Simba wa Morogoro Afande Sele. Yeah, ndo anaingia, yeah.
Karibuni.
Mengi sana bana, mengi sana, endelea wewe cha kufanya tu stick around kujua what's popping behind. New vibe with new headquarter. Yeah. Kama unavyoona watu wengi sana hapa, washikaji mbalimbali, watangazaji tofauti tofauti wa Moro Online Media, wasanii tofauti wa Morogoro, na washikaji ambao wamesponsor mchongo na vitu kama hivyo nini wapo hapo. Yeah. Salamu muhimu, si unajua? Salamu muhimu.
Machache ya Moro Online Media Team kwa mgeni rasmi na wadau wote mliofika hapa. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2020. Ndugu mgeni rasmi na wadau mliofika hapa, awali ya yote tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo, lakini pia kuwashukuru ninyi nyote kwa kufika katika ofisi zetu na kuungana nasi katika uzinduzi huu. Ndugu mgeni rasmi na wadau wote mliofika Moro Online Media Headquarter, Moro Online Media ilianza shughuli zake za kurusha matangazo mtandaoni mnamo mwaka 2019 katika mfumo wa televisheni na redio. Na baada ya mwaka mmoja baadaye tumeamua kufanya uzinduzi rasmi kwa lengo moja tu kubwa la kuwaambia wadau na mashabiki wa Moro Online Media malengo yetu. Kwa mapenzi ya pekee kabisa tunaomba tuwaambie kuwa sasa tumeanza rasmi kazi ya kuwapasha habari za burudani kwa sehemu kubwa. Pia hatutoacha kabisa habari nyinginezo kama vile za siasa na habari zingine zisizo za kiburudani. Shughuli nyingine ya Moro Online Media itakuwa ni kuandaa matamasha ya burudani ya mziki, ligi za mpira, matamasha ya vichekesho yani comedy shows. Kupitia shughuli hizi tunatambua kabisa tutakuwa tunashiriki vizuri katika kuinua vipaji vya kuimba, utangazaji na vichekesho. Hatujasahau kabisa kujihusisha na kutoa elimu. Sisi tutaandaa majukwaa mbalimbali ya kutoa elimu za kujijengea uchumi binafsi. Sasa tunawakaribisha wafanyabiashara ndani na nje ya mkoa kufika ofisini kwetu kwa ajili ya huduma za kutengeneza matangazo ya sauti na video kwa bei rahisi kabisa. Pia tunatoa huduma ya wafanyabiashara kuweka matangazo yao katika platforms zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube, tukiamini tutawafikia wateja wao kwa urahisi kabisa. Ndugu mgeni rasmi, tukuhakikishie sisi tupo vizuri na tumejiandaa kutimiza majukumu yetu haya ambayo tumeyasema hapo juu. Hivyo basi, wadau wote kuweni na imani nasi, kwani sasa ni hakuna kulala. Kila mmoja tunamuomba aingie Instagram atafute @MoroOnlineMedia na YouTube kwa jina hilo hilo la Moro Online Media.
Ukiingia YouTube pale unabonyeza subscribe, utakuwa tayari umejiunga moja kwa moja na online TV yetu, na kila kitu ambacho kitakuwa kinaenda hewani utakuwa unakipata. Maneno haya yameandaliwa na mimi Balozi Kie, afisa mahusiano na masoko wa Moro Online Media. Asanteni.
Naam,
Napenda nichukue nafasi hii nimkaribishe MD wetu wa Moro Online Media aweze kusema chochote. Baada ya hapo atamkaribisha mgeni rasmi kama utaratibu wetu tunavyosema.
Mshikaji aliniambia nikiwa hapa nisiweke ubisho, niweke nivae UMD au sio? So nawashukuru sana kwa kuja. Na mambo mengi sana ya kufanya. Leo ni siku ya Jumamosi, of course kupumzika nyumbani na nini, lakini na imewapendeza kuja hapa, of course ni heshima sana. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa brother Afande. Ni mtu mkubwa sana, ana heshima yake kubwa sana hapa Morogoro na Tanzania kwa ujumla, lakini pia tumempa taarifa kwa kushtukiza kidogo, lakini bado amekuwa ni mtu ambaye yuko flexible sana, ameweza kuja. Lakini pia nafikiri hii ni kwa sababu anatambua umuhimu wa vijana, lakini pia umuhimu wa movement ambazo tunazifanya kwenye mkoa wake. Kwa hiyo tunakushukuru sana brother Afande, asante sana. Lakini pia niwashukuru washikaji zangu wote na watu wote ambao mko hapa, kwa sababu bado msingeweza kuja, yani unajua kwa sababu sisi ni vijana tuna mambo mengi sana, but tumechukua time yenu mmekuja. Lakini pia brother B Sound, I say heshima yako sana brother, asante kwa kuweko hapa pia. Brother Busanda, asante sana pia, umetoka safari umefika leo leo Morogoro, lakini pia umekuja, asante sana pia. Kuna brother ametoka Arusha pale kwa ajili ya hii kitu pia amekuja hapa, asante sana. Brother anaitwa Ngalama Masut, mmoja kati ya watu ambao wana sponsor, lakini pia mmoja kati ya watu ambao wanatuvalisha kwenye shughuli zetu mbalimbali. Hata hii nguo niliyovaa pia amenivalisha mshikaji pia, asante sana brother pia, na wengine kibao. Lakini pia special thanks kwa timu ambayo tuko nayo, kwa sababu unajua mimi naweza kuwa na ndoto, lakini kuifikisha ndoto kuwa kitu halisi ni timu, umeona bana. Kwa hiyo ukiwa na timu ambayo ina nguvu, timu ambayo inaweza kupush dream yako kuwa reality, ni kitu cha kumshukuru sana Mungu. So mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili hiyo, lakini pia naomba nimrecognize brother wangu Medi Fashion, mmoja kati ya masponsor wetu wakubwa kabisa wa mwanzo kabisa, ambaye alikuwa anatusponsor baadhi ya mavazi na vitu vingine vingi, ushauri wa decorations na vitu kama hivyo. Kwa tunawashukuru sana sana sana. Lakini pia nimshukuru Mamen Masud, mshikaji ambaye amefanya rangi na graphics za hapo nini, asante sana brother. Umeona sasa brother Afande, kwa heshima yako kabisa, mgeni rasmi, karibu sana utufungulie rasmi ofisi yetu kwa heshima yako kabisa. Tunaomba uwe ni mtu wa kwanza kukata utepe, lakini pia mtu wa kwanza kuingia ndani, lakini pia mtu wa kwanza kuanza kuongea kwenye mic za Moro Online Radio. Asante sana, karibu.
Bana, kama unavyoona hapa ndo tayari wameshakata utepe ili tupate vibe, tuzame ndani na vitu kaa hizo, si unajua? Yeah.
Mgeni rasmi hapa pia kutakuwa kuna screen ambayo tutakuwa tunarusha matangazo yetu kama jinsi unavyoona pale. Umeona ya, kuna vipindi ambavyo vipo YouTube, after YouTube vingine tunakuwa tuna preview hapa, tuna enjoy kuviangalia, na project mbalimbali zitazokuwa zinaendelea, maybe shows, na nadhani mwezi Disemba tutakuwa na show ya kwanza, na nadhani kwa najaribu kuongea hata pia na uongozi, na sasa tunataka tufanye show ya bure kabisa kama watu wa media au vipi, na wasanii wengi watapata nafasi, na nadhani kama mnaweza kutusupport mara ya kwanza, watu wa Sofa, watu wa B Sound, watu wengine ambao wamekuja kutusupport, basi nadhani hata hii tunavyoendelea tutakuwa tuko pamoja. Kwa hiyo tutakaribisha maoni, lakini tulikuwa tunategemea tufanye show ya bure kabisa.
Nzuri sana.
Yeah, ili kuwa connect kati ya wananchi na media yao. Hii Morogoro ni ya kwetu wote. Mimi mwenyewe ni mtu ambaye nimesoma Morogoro kabisa. Yeah, kwa hiyo nakuwa niko proud pia kuona hichi kitu kinafika sehemu fulani. Narudia tena hichi kitu kama mnavyoona wote ni vijana. Hata hapa tunafuata ni studio moja kwa moja. Yeah, studio moja kwa moja. Karibuni jamani wote, studio ni ya kwetu.
Bana, kama mnavyoona kuna ng'aa ndani, kuna ng'aa bana, of course kuna ng'aa. Yeah, new brand on the street. Mimi naitwa Maloe bana. Ukiniita CEO, Chief Entertainment Officer.
Inapendeza sana. Yeah, new headquarter, new vibe. Bana, welcome you are welcome.
Hata watu wa Kigoma, mtu anafunga safari Baba Levo anatoka Kigoma kuja kufanya media tour Morogoro, Moro Online.
Yeah.
Mtu wa Moro Online afande ana show Kigoma, ana show Mwanza, anaweza akachukua mtangazaji yoyote hapa akaenda naye pia Morogoro, I mean sehemu ambayo kuna show yake au vipi?
Yeah.
Mimi sitaki kuwa muongeaji sana, tunataka tumsikie afande. Na nadhani ni muda ambao wa kwenda kufanya interview. Baba T anaenda kufanya interview moja kubwa sana na Peace is the President.
Yes.
Sasa hivi sio MD au vipi bana?
Yeah.
Na nadhani kila mtu atakuwa na nafasi ya kuuliza swali, ana nafasi ya kutoa maoni kama ni kwa afande ama kwa jamaa.
Yeah.
Show ya entertainment fulani hivi au vipi bana?
Yeah, of course.
Mimi naitwa Msiri Breeze. Peace is the President. Welcome bro.
Bana, asante sana. Of course, unaisikiliza Moro Online Radio kokote kule duniani, as you already know. This is it. Tell your friend tuko on air saa hii na hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Tuko na brother Afande right now on station, as you know, na leo tunafanya uzinduzi rasmi kabisa wa ofisi yetu, and before that naomba tusikie kwanza hii. Sana.
Sababu gari mara nyingi huangalii tairi wala huangalii bodi, unaangalia engine.
Yeah.
Kama engine nzima gari itasafiri.
Yes.
Lakini kama engine mbovu, hata kama matairi ni mapya, sijui bodi rangi umepaka mpya, gari haiwezi kwenda safari.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hongera kwenu kama timu, lakini hongera kwako binafsi kama MD, kama muasisi na mwanzilishi wa hii Moro Online TV na radio.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Tunashukuru sana.
Yeah, tunakupongeza sana kwa vile wanasema umekusanya wengi, na kiasili wanasema umoja ni nguvu.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo hapa umekusanya nguvu, ina maana umeweka nguvu na aina gani unamwabudu, lakini Mungu ni Mungu na Mungu yupo popote pale, kwenye mabonde, milima, maporomoko, hata hapa ndani ya Moro Online Mungu yupo.
Yes. Ni kweli kabisa. Yes.
Kwa hiyo hapa pana nguvu ya Mungu.
Yes.
Umeweza kukusanya watu kwa maana umetengeneza nguvu ya Mungu. Hiyo nakupa hongera sana.
Yes. Asante sana.
Sasa kwa upande wa changamoto nadhani ni nyingi, lakini moja ya njia kubwa za kutatua na kushinda changamoto ni kumshtakia yule ambaye ana nguvu kuliko wote. Na huyo nani? Ni yule ambaye umemkusanya wewe hapa.
Yes.
Tumesema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, na penye wengi pana mengi.
Mungu, yeah.
Kwa hiyo kupitia hawa watu wengi unapata kile ambacho Mungu anaweza kukutendea wewe, kwa sababu huyu atakwambia hili, huyu utakuja kuyachuja, utapata kimoja pure ambacho ndio kina baraka za Mungu. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini jinsi ya kuzishinda ni kuwa na kitu kama hicho ulichokifanya, na sio kitu tu, bali ni kufanya ubunifu ndani ya kile kitu.
Yes. Yes.
Ndani ya Moro Online nafikiri kuna ubunifu mwingi ambao binafsi mimi nimeweza kusema kama nilivyosema, nimefanya kazi na media nyingi kabla ya hizi online TV,
Ndio. Yeah.
Exactly.
kabla si tumeanza kupiga nyimbo. Nakumbuka napeleka nyimbo yangu ya kwanza Radio Kweli kutumia tape.
Yeah.
Yaani hata CD ilikuwa hamna.
Kweli.
CD zinauzwa Dar es Salaam pale KVD, CD moja shilingi 6,000. Umeelewa? Kwa hata ikitokea mchizi kapasua CD mnauana na kundi linakufa.
Yeah.
Kwa sababu zamani kulikuwa tabia masela CD ile anaweka mfuko wa nyuma, yani simple tu kwamba da bwana tunaenda kwenye show. CD ya master, CD anayo fulani. Kwa mtu naye anajisahau mfuko wa nyuma, akifika sehemu akikaa imepasuka. Show imekufa, si ndio hivyo?
Inakuwa noma, inakuwa noma sana.
Kuchangishana hata kupata 5,000 kwenda da kununua CD. Kwa hiyo nadhani changamoto ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, lakini kwenye kuzitatua kunategemea na ubunifu mwingi kama huu ambao umefanyika hapa sasa.
Yeah, sure.
Nyinyi mna online TV ambazo kimsingi leo hii huwezi kuona watu wanahangaika na kufungua redio sana sana kwenye labda nyumbani, labda redio fulani ndio naisikiliza, hicho kitu hakipo.
Kweli.
Ndio maana hata ile kutishana sasa hivi kwenye promotion za muziki haipo.
Yeah, ipo, yeah.
Zamani ilikuwa anatokea mtu wa redio fulani ndio kwamba ne, ukinizingua usiponipa 10% sikupigi kwenye redio yangu. Na wewe kweli pale unalia, unaomba msamaha, unapiga magoti kwa sababu bila hivyo usikiki.
Yeah, kweli. Kweli.
Lakini teknolojia imekuja na ukombozi.
Yes.
Namkumbuka marehemu Ruge Mutahaba, brother yetu yule pale, nafikiri ni kiongozi wenu kwenye mambo haya. Ni
Kabisa, yeah.
Exactly.
muongoza njia, tuwezi kumwacha kusema sifa yake.
Sana.
Yeah. Sure.
Ni muongoza njia, ni jasiri muongoza njia.
Yeah, kabisa.
Mwongoza njia.
Aliwahi kusema kwamba katika dunia ogopa Mungu na teknolojia.
Vitu vile ogopa.
Kwa teknolojia ni hii sasa hivi.
Yeah.
Umeona, lakini kama haitoshi umeiboresha upande gani? Jina lenyewe.
Yes.
Sio kwa sababu tu Morogoro, mimi natoka Morogoro, hapana. Morogoro, ukisema Morogoro unamaanisha ni kama umetaja kapu la malkia, au kapu la au mkoba wa mfalme.
Exactly.
Ndio.
Ndani ya Morogoro kuna mengi sana.
Yeah.
Watu wanapenda kujua mengi ya Morogoro pengine kuliko mikoa mingi. Kwa sababu kwenye Morogoro kikawaida tunasema sisi hapa tupo kwenye entertainment.
Ni kweli.
Morogoro kuna vipaji.
Sana.
Kwa mfano hapa nimekuja na bondia Misumari, si yuko hapa, ambaye juzi unaona alivyokuwa pambano la juzi, labda ndio mtu ambaye alishinda kwa 100% kwa uhakika kweli kweli yani.
Msumari, Msumari. Msumari.
Yeah.
Lakini wapo kina Francis Cheka wametoka hapa, kina Kiduku kwenye ngumi leo wanafanya vizuri Tanzania nzima inafahamu.
Yeah, sana sana.
Kwenye mziki mimi nilikuwa mfalme ambaye hajapata mbadala mpaka leo hii.
Yeah, kabisa.
Lakini kama itoshi kwenye mpira kuanzia kina Zamoni Mogela huko kina Misigaga ambao wanasema kama leo mpira ulivyokuwa na uwezo Aston Villa akachukua mtu kutoka Tanzania inamchukua Samatta, basi kama enza kina Gaga na Mogela nadhani Morogoro tungepeleka kina Magoso.
Mm.
Yani kulikuwa na watu ambao Samatta huyu ajikusanye mara 100 ili apate uwezo mdogo wa Misigaga.
Mm. Yeah. Yeah.
Nafikiri hicho kitu kinafahamika dunia nzima.
Kweli.
Hata kwa watu ambao waliangalia mpira zamani watakuambia kwamba sasa mambo kidogo yamekuwa mepesi.
Mm. Yeah.
Uwezo ambao alikuwa nao Edward Chumila pengine uwaingize kina Boko 40 wale. Sio, umeelewa?
Mm, kweli. Yeah.
Lakini ulitokea Morogoro. Kwa unaposema Moro Online, manake unamvutia mtu kwanza kutaka kujua hiyo Morogoro ambayo anaisikia, hii Morogoro ndio ile
Yeah.
Yeah, ile.
ya wale.
Yeah.
Ila kama haitoshi kijiografia, nafahamu Morogoro tupo katikati ya nchi.
Ndio. Ndio.
Tupo katikati kwa maana Dar es Salaam ndio mji mkubwa wa kibiashara, Dodoma ni makao makuu ya serikali.
Mm.
Sisi tupo center.
Yeah.
Kwa tuna advantage nyingi za namna hiyo. Lakini pia hata kihistoria tuna mambo mengi. Nakuta pengine kwenye wimbo wa Karibu Morogoro, watu hawapendi, hatupendi kujisomea. Wanasema Mwafrika ukitaka kumficha jambo weka kwenye kitabu.
Wewe ujinga kwenye kitabu sure.
Yeah, kweli kabisa.
Hawapendi kujisomea. Kwa hiyo watu wakasema imewezekana, lakini kwenye muziki waliposikia wakafuatilia, wakagundua kumbe Nyerere kabla ya kuwa rais wa kwanza alikuwa waziri mkuu.
Mm. Yeah.
Na sifa ya kuwa waziri katika nchi toka zamani lazima uwe mbunge.
Lazima kweli.
Sasa kipindi kile Nyerere huko hata kwa Butiama wasingemwamini. Lakini akatafuta eneo ambalo akajua kuna watu wana mioyo misafi, mioyo meupe, watu ambao hawajali kabila yako, hawala dini yako, wanajali weledi wako, wanaweza kukupa chochote unachokitaka.
Yeah.
Wakaja Morogoro, akagombania ubunge, Waluguru, Wapogoro, watu wengine wakajikuta wamempa Nyerere ubunge kupitia Morogoro, japo ni mtu wa Musoma.
Yeah.
Na kwa sababu ile ni moja kwa moja Nyerere akapata nafasi ya kuwa waziri mkuu katika serikali ya wakoloni, na ndio ilimpelekea Nyerere kuja kuwa mpaka rais na kutafuta uhuru wa nchi.
Mm.
Kwa hiyo hata ukisema kitovu cha uhuru wa nchi watu wanasema Tabora, lakini wakumbuke ni Nyerere alianza kuwa mbunge wa Morogoro. Ni watu wa Morogoro ambao walimfanya Nyerere awe pale.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe hata uhuru wa nchi yetu kitovu chake ni Morogoro. Sasa nani anajua?
Mm.
Ajui. Bahati mbaya hata viongozi wengine wako mjini hapa hawajui historia kama hizo.
Mm.
Kwa hiyo Moro Online TV kwanza inakusanya vitu kama hivyo.
Mm. Yeah.
Lakini kama haitoshi unakusanya Morogoro ni ghala la chakula, ina hali ya hewa za tofauti sana. Kwa hiyo hapa wanalima chakula kila aina kinalima hapa, mazao ya biashara, sijui kilimo, mifugo, kila aina ya vurugu mechi Morogoro zinafanyika.
Mm.
Sisi tunaweza kuona ukubwa wa Morogoro ulivyo, kwamba unaanza kwenye vipaji, unakuja kwenye jiografia tulivyokaa, unakuja kwenye historia, unakuja kwenye uzalishaji, unakuja mpaka kwenye siasa.
Yeah.
Unakuta kumbe Morogoro ni kitovu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nawapeni hongera au kongole nyingi kwanza kwa yote ya kukusanyika, lakini kubwa kwa kutambua kwamba mpo kwenye eneo gani, kwa kusema Moro Online.
Yeah.
Msingeshindwa kutafuta jina hata Swaga Online TV.
Mm. Yeah, kweli, kweli, kweli.
Au mkasema mkaenda Ulaya kabisa yani, mkaenda Marekani kule mkatafuta Mississippi Online TV.
Yeah. Yeah, kweli.
Si mradi tu watu wanapenda hivyo vitu, lakini sasa nyinyi mmerudi home.
Mm. Yeah.
Mkasema Moro Online TV, lakini kama itoshi mmekusanyika wengi, mkaweka nguvu ya Mungu pale.
Yeah.
Kwa kwangu mimi nakupeni kongole nyingi, na hiyo itasaidia kuwaondoa kwenye changamoto ambazo kimsingi zinakwamisha watu wengi kufikia malengo.
Mm.
Kuna cha kufanya.
Sure.
Hata hapa tutakuja kuwa na mashamba, tutakuja kuwa na mifugo kupitia Moro Online, tutaajiri vitu vingi.
Ndio.
Kwa mimi kwangu nadhani changamoto ziko hivyo na kuzitatua kwenu nyinyi sione kama zipo.
Mm. Mm.
Kilichobaki nyinyi wenyewe tu mseme zipo, lakini kama mmeweza kukusanyika hivi kufikia mpaka hapa tunakata keki, tunakata utepe, hamna changamoto zilizobaki mbele yenu.
Mm. Yeah. Oh, yeah.
Yeah, kwa ni hivyo nadhani.
It's a blessing, brother.
Yeah, President, labda sasa hapa afande nilikwambia ma legend waga wanaongea alafu wana vitu vingi yani.
Yeah. Eh, vitu vingi yani kafunguka mpaka nakosa swali yani kafanya package yote imekamilika.
Lakini mimi kwa afande sasa nikakosa swali.
Ah.
Afande, labda turudi sasa kwenye muziki.
Ndio.
Ninyi ma legend tumeshuhudia hapa katikati, tumeona wasanii wengi wakubwa kipindi mnatoka na wenyewe wanatoka.
Yeah. Yeah.
Baada wanajiunga na mageng, si ndio?
Yeah.
Makundi.
Makundi.
Yeah.
Na wale makundi unaona kabisa huyu ni mtu mzima kabisa, afande yuko Moroland, badala ya washauri wale madogo waende hivi,
Yeah. Yeah.
Mm.
afande ndio anasimama tena kwenye mic.
Ah, jamani.
Yeah, hiyo ndo zawadi sasa hiyo. Muhimu sana.
Yeah.
Hiyo nzuri sana.
Yaani afande ndo anasimama sasa anaanza kuwatukana watu wengine.
Yeah.
Yeah.
Si ndio? Hiyo wewe unaichukuliaje unapoona brothers kipindi kile nyewe mnafanya game mpo nao sasa hivi baada ya kuwaongoza wale madogo wao ndo wamekuwa, sijui kama unanielewa Peace.
Yeah, nimekuelewa sana.
Umenielewa? Yaani kwa upande wako wewe unaichukuliaje?
Nimekuelewa sana.
Yaani ule uchawa.
Uchawa, yani nakumbuka ni wewe uzuri wake MCC. Yaani unajua toka kipindi tuko flexible pale miaka mingi, miaka mingi sana nakumbuka.
Flexible. Yeah. Sure.
Kwa tunaongea mambo.
Exactly.
Jambo baya kabisa ni sio tu kwenye sanaa, kwenye kila kitu. Usipokuwa na akili ya kusoma alama za nyakati, na pia usipokuwa na uelewa wa kujua kwamba kila zama na kitabu chake, kwa maana ya kujua kila jambo na wakati, utapata shida kwenye kila eneo.
Yeah.
Kila eneo. Sio tu kwenye mziki, hata kwenye ajira za kawaida, hata kwenye mipira pengine, hata kwenye uinjinia. Nilikuwa na dogo mmoja engineer akatoka Urusi, ananiambia juzi, bwana mimi sasa hivi niko site nafanya kazi sana, niko busy mpaka tunashindwa kuonana brother. Sasa mimi nilimpigia jeki sana mpaka kufikia pale mimi na marehemu Mama Tunda. Kawa engineer, baba bengi anatengeneza yeye hapa. Lakini akasema kuna changamoto kubwa naiona kule kwenye site kwamba maengineer wa zamani, wazee wale wazee wetu wana jealous na hao wadogo. Kwa nini basi? Sababu teknolojia imebadilika.
Sure.
Mzee wa zamani anaweza kaandika project kwa miezi miwili mpaka mitatu, aandike mradi mmoja wa daraja la Kigamboni. Lakini anakuja dogo kutoka Urusi kwa kasoma elimu ya juzi. Elimu si
Yeah, sure.
Mapema.
yani elimu ina ni dynamic au vipi, kama maisha haikai.
Okay.
Dogo anakuja anafanya ile kazi kwa siku mbili. Sasa wewe mzee wa zamani kivyovyote bosi hawezi kukupa kazi wewe akamwacha huyu mtoto. Si umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo wale wazee ambao wanajua kusoma alama za nyakati hawateseki. Wanasema time ndo hii bwana.
Unajua kwamba mbatizaji kuna kauli yake moja kwambia kuimba kupokezana.
Time will tell. Yeah. Walisema Bob Marley alimba time will tell.
Yeah.
Kwamba sasa wasanii ambao wanafanya hivyo wako, mimi wananisikitisha sana. Ni ma legend kama sisi tumetoka zamani. Kina wengi wengi, kina Baraka, kina Tundamani, juzi ni Bestinaso, Spaki, juzi kaja Bestinaso nyumbani. Wadogo wanaamini kwamba brother mbona anaweza?
Yeah, sure.
Lakini mimi sasa najisoma na kutoka hapo mimi nasema yes, kweli madogo wanataka kunipa hela kidogo ya maji ya kunywa nifanye, lakini je, ubongo wangu uko tayari? Ubongo wangu unawaza mapapai, unawaza migomba, unawaza magimbi, unawaza kwa hiyo kidogo nasema mdogo, sasa hivi kidogo sijatulia, lakini nikitulia nitafanya kitu.
Hapana.
Lakini sitaki kuforce ili watu waonekane pande bado yumo. Ma legend wengi wanapoteza hata kile kidogo walichovuna, ile heshima kidogo walioivuna katika umri wao wa sanaa, wengi wanaipoteza kipindi hiki kwa sababu unalazimisha kubeba mzigo ambao ni mzito kwako. Sasa ile kidogo inapoteza heshima. Ni vizuri ukabaki maintain kwenye, mimi na pengine nasema nimeishia kwenye dini tumeletewa.
Yeah.
Sasa kuanzia pale lazima nitulize akili sana. Sitaki kulopoka ili watu waendelee kunisoma. Sio tu kila nyimbo pande mbona na nyimbo yangu hapa inaitwa Mwarabu, nani si demu wangu Mwarabu kanifagilia.
Yeah, sure.
Na mimi demu Mwarabu mimi lazima nisimame kwenye identity.
Msili. Okay.
Yeah, sure.
Msili nataka tufanye jambo, lakini before that, brother umehitaji ngoma ya Dini Tumeletewa.
Okay.
Moja kati ya ngoma ambayo nafikiri kama siku mbili zilizopita nataka kuizungumzia, niko na mshikaji wangu.
Yeah.
Okay.
Ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi ina miaka mingapi toka imetoka?
Dini tumeletewa Jackie imetoka 2013.
2013.
2013.
12, 12,
13.
12.
2012.
So ukisema mpaka sasa hivi ni almost miaka mingapi? 8.
Ni 8.
Right. Na kipindi unaizungumzia hiyo ngoma, nafikiri hatukuwa sana kwenye haya mambo ya dini na nini.
Hatukuwa huko.
Lakini sasa hivi kilichofanya tuizungumzie ngoma hiyo juzi ni kwa sababu tunaona exactly ulichokisema kwenye
Yeah.
Ndio kinatokea.
ngoma kinafanyika sasa hivi
Yeah. Yeah, ni kweli.
Yes.
kwenye dini kabisa.
Ni kweli.
Wakati unaandika ile ngoma nakumbuka unaandika afu baadaye ukamwambia da GQ nimeongea sana.
Nikamwambia si nimefikiri.
Nimefikiri sana.
Ikiwa linalaumu brother umeongea sana. Nikamwambia hapana. Haya sio ya kuongea ni
Nimefikiria.
Nimefikiri sana.
niliona mbele kule kuna kuwaje.
Umeona? So nataka nikuulize that feeling ya kuandika ile ngoma ilikuwa vipi, yani mpaka ukachora ile ngoma?
Yeah. Yeah.
Ni kama, yani kama uliona what's nini kinakuja.
Au jambo gani lilikutokea mpaka ukaamua kufanya
Yani kama uliona kabisa yani.
Yaani wadogo zangu pale naweza nikamwambia kitu ambacho ni vile tu nchi yetu inaweza ikawa haiko deep sana kufuatilia watu wanaofanya vitu vikubwa sana.
kitu kama hicho?
Yeah.
Jamii yetu ni wavivu wa kujisomea. Hapa naweza tukaulizana. Mwaka si unaisha huu?
Ndio.
Wewe umesoma vitabu vingapi mwaka huu? Hujasoma hata kimoja. Mwaka umeisha huu.
Yeah.
Kwa hiyo hujaingiza kitu.
Yeah, sure.
Unaenda pale airport, anapokuja Mwafrika anaondoka, anaenda Ulaya. Tena Ulaya ndo kuna viwanda vya nguo na kila kitu, pamba zote ziko Ulaya. Lakini anaondoka Mwafrika hapa anakwenda Ulaya, ana begi la nguo mpaka linamzidi kimo. Kitabu hata kimoja hana.
Hana.
Ukienda pale kuta mzungu anatoka Ulaya, ana begi ana jinsi moja na t-shirt mbili za kubadilisha, ana begi la vitabu limemzidi urefu. Ukipanda naye kwenye basi pale Ubungo, wewe una kazi ya kuangalia
Ajabu.
comedy pale, si kina Kingwendu wanachezesha pale, si wanafanya hivyo, wanajambisha kwenye TV pale. Mwenzako unasoma kitabu, hana muda ule. Kwa sababu kwenye kusafiri ndio kuna feelings za kuweza kuingiza kitu. Lakini wewe muda ule unaangalia vitu vya kipumbavu. Mwenzako pale ana gain kitu kikubwa. Kwa hiyo dini tumeletewa kipindi kile, kama unakumbuka kulitokea hali fulani ya Tanzania, watu wakaanza kumwagia tindikali kule Zanzibar,
Sure.
watu Arusha wakauana, kule Geita kuna mchungaji akachinjwa kwa sababu wanasema Waislamu wachinje kwao, Wakristo wachinje kwao. Mbagala kwa dogo kukojelea Korani, si kama maandamano makubwa, watu wakawa, ikawa sasa nchi ikaja mpaka mambo ya Kibiti sasa kaingilia kwamba Kibiti watu wakawa wanachinjwa kila siku kwa sababu ya udini.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa na mambo ya udini kule Kibiti.
Yeah.
Yaani udini ulishaanza kama chokochoko na mtu aliuleta, ukawa umeanza mara Zanzibar, mara Geita, mara Dar, mara Arusha, mara ukajikuta Kibiti, mauaji yakaanza rasmi. Ambao right kama tungelegea leo tungekuwa Somalia.
Yeah, ni kweli kabisa.
Lakini wanasiasa wakawa wanaongea. Wanasiasa wanapenda kwenda kwenye majukwaa, jamani acheni udini. Ila mimi nikasema no, mimi ni mfalme. Labda ufalme wangu sijapewa na mamlaka za kiserikali za kidunia, nimepewa na mamlaka za kimungu tu kama alivyopewa mitume. Pia hii ni nyumba yake
Muongeaji tena.
Mimi pia mimi na kitu kidogo tu hivi bro, zile ngumi zinaumaga au kwa sababu unajua mtu anapewa knuckles mpaka hii ni vipi?
hii.
Ni mchezo lakini kuna kupata hasira kiukweli ukweli eti yani una mind kabisa huyu jamaa ananipiga ni aje au inakuwaje?
Huu mchezo bwana, usema kwenye upande wa kuumia hakuna asichoumia rafiki yangu.
Lazima uumie.
Sababu hamna jiwe pale, kila mtu anaumia.
Yeah.
Kwa hiyo na ukishakuwa na hasira kwenye mchezo wowote, yani ukisha panic tu, kusema kitu kinachoitwa hasira ni panic.
Yeah.
Kwa hiyo ukishaingiza panic ina maana ushatoka nje ya mchezo. Kwa mchezo wowote, sio ngumi, hata kuimba, mchezo wowote.
Okay.
Yeah, pale kitu umetoka.
Ukisha panic tu ushatoka ndani ya mchezo, yani iko hivyo yani.
Yeah.
Okay.
Yaani point sana. Hata kwenye kuimba, wapo wasanii wazuri wanapotea kwa sababu unakuta kama sisi zamani tulikuwa na tabia ya kuimba.
Point sana.
Labda unakuta Professor J kaimba nyimbo kwa kugusa kidogo. Sasa wewe ukipaniki unaweza kaandika kitu ambacho kikakutia sana aibu.
Yeah.
Kwa hiyo una relax. Kwamba solo labda kaimba hivi au si Sogi kaimba si Afande yuko hivi. Mimi nachofahamu pia narudi zangu Morogoro.
Na ulishaambiwa wewe umewadhulumu wenzako hela album, nakumbuka na yani ukamind sana wewe.
Wakati wa mtoki moyoni. Nikamind nikakaa baadaye nikaandika wimbo nikasema jamani ile mchongo ulikuwa hivi. Kwa hiyo ukipaniki hata ndio kama unavyosema msema hata ngumi unakaa.
Yeah. Yeah, sure.
Si umepaniki bwana.
Yeah, yeah.
Mchezo hutaki hasira au vipi?
Labda na mimi nimuulize jana Peace, kama unakumbuka tulikuwa tunaangalia movie fulani hivi.
Yeah.
Kuna mmoja ya jamaa alizungumza kwamba ngumi sio kuwa fit, yani sio mazoezi mengi sana.
Yeah.
Yeah.
Umeelewa? Sio unarushaje ngumi.
Yeah.
Umeelewa? Kwamba ngumi unatakiwa una akili, yani pale unapopata nafasi ya kufanya shambulio moja la mwisho fanya.
Fanya.
Je, au maneno yana ukweli bro, ama kuna namna ambavyo unaweza kutuambia kwamba ufiti wa kwenye ngumi mtu anaangalia nini?
Ukoje?
Asante sana, nashukuru sana. Swali zuri umeniuliza.
Yeah.
Inabidi nikujibu kimichezo kama mwanamichezo anavyojua kitaalamu.
Yeah, kitaalamu wewe. Mpaka ndio doctor hapa.
Yaani kwa ufupi huwezi kucheza mchezo wa ngumi kama mchezo wa ngumi huwezi kucheza pasipokuwa na trainer kwanza. Ni lazima utrain pa kutosha. Train, ninaposema kutrain namaanisha nini? Ni mazoezi. Kwa mchezo wote, sio kwa sanaa yoyote yani, sio ngumi tu, kwa sanaa yoyote ni lazima uwe na mazoezi.
Yeah.
Mazoezi ni kila kitu kwa sanaa yoyote, aina yoyote ile.
Yeah, hata muziki.
Sio sema ngumi, muziki, dance nini, lazima uwe na mazoezi.
Yeah.
Mazoezi. Kwa hiyo tunaanza kusema hamna uchawi siku kuuliza uchawi ni mazoezi. Unapofanya mazoezi siku kukutana na watu, kitu utakachokifanya watu watashangaa. Hata mimi nilikuwa nafichwa fichwa sana, yani sio kama nilikuwa kuna gani bondia mzuri na rekodi nzuri katika kucheza game zangu nyingi za mchangani.
Yeah.
Isitoshe nilikuwa kama nafichwa fichwa, nilikuwa sionekani.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana kama leo hivi kuja kuonekana hapa kwenye Moro Town. Najua Moro Town ni
Yeah, hapa dunia nzima.
Molo Online.
Moro Online. Dunia nzima
Na kitu kingine labda tuambie kwenye pambano lake tutakuwepo live yani kabisa.
Yeah.
Yeah.
Ah, okay. Yeah.
Tutakuwepo live yani kumsupport kama tutakuwepo wote mjini yani.
Tutakuwa wote mjini kwa hiyo.
Lazima tufanye hivyo.
Sasa sisi tunasafiri na basi ya pamoja, kama tuko tayari tunaenda pamoja.
Labda yani hiyo tutaliongelea ndio, yani
Basi
Limeisha hilo.
ndio limeshaisha hilo.
poa.
Limeisha.
Poa poa.
Yeah, okay. President, labda kuna kitu cha kuongezea, twende kwenye jambo la mwisho.
Hapana, mimi nataka tufanye jambo tu la mwisho kwa sababu Cha kikubwa tu ni kwamba brother, nakushukuru sana kwa maneno yako ambayo yametujenga.
Kwenye jambo.
Tuna imani tuko na vijana wengi hapa, tuna nguvu kazi.
Yaani nyinyi ni nguvu kazi, yaani nyinyi ndio kila kitu yani.
Kwa tukipata yeah.
Wenye maamuzi, yani nyinyi mna maamuzi yani.
Hawezi kufanya
Kwa hiyo tukipata maneno ya watu kama nyinyi ambao tayari msha experience, yaani unaongea na evidence ya waziwazi.
evidence. Yep.
Umeona bana, tunajifunza, tunaomba Mungu tutoke kule ambako tuko, kwa sababu tunaona umefika hapa bado una heshima yako.
Safi sana.
Kuna watu wana umri kama kwako ambao wamefanya muziki kama wewe, sasa hivi heshima yao imepotea.
Yeah. Wamepotea. Ndio kama nilivyokuambia mdogo wangu.
Naelewa, yeah.
Yaani nyinyi ni wengi. Yaani nyinyi kumbukeni kesho yenu ni nyingi.
Ni kubwa zaidi.
Yeah.
Sio umeelewa?
Yeah.
Kesho yenu ni nyingi kuliko kesho ya watu wazima zaidi.
Yeah.
Yeah, sure.
Sasa kama nyinyi kesho yenu ni nyingi, nyinyi ndio mnatakiwa mwe kwenye kulenga target kwamba nataka tutoboe hapa. Mimi nawahakikishia ndugu zangu, mimi binafsi labda tuseme kwa sababu naenda sehemu nikiwa nimekunjua moyo, sijawahi kumshika mtu mkono asifikie malengo.
Yeah.
Niseme ukweli kabisa.
Yeah.
Kuanzia watu wa maisha ya kawaida mpaka wasanii. Hawa kina Bele 9 tuseme, madogo za kina Dito, kina Bele, kina Stamina, labda niseme ukweli, hakuna dogo ambaye anafanya vizuri Morogoro hajapita kwenye mikono yangu.
Wakina Dito.
Hata kwa mdomo wangu mimi naifanya hivyo.
Yeah. Bless up. Kabisa.
Wote wadogo wanajua hivyo.
Kabisa. Kabisa.
Hakuna kina Daina, wote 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 yani. Hakuna ambaye hajapita kwenye mikono yangu. Kwa hiyo naamini pia nimekuja hapa Moro Online TV na Radio, Moro Online Media.
Yes. Yeah.
Hii ni ya kwangu, hii ni ya kwetu.
Yeah. Yes.
Na kwa sababu hiyo mimi naamini mkono wa Mungu upo hapa, yani hapa.
Yeah.
Na labda nikwambie story moja nzuri.
Yeah.
Siku ya kwanza miradi hayo akiwa anafanya kazi Radio 1, ndo kaajiriwa, yuko baba mdogo sana kaajiriwa.
Ndio.
Sasa anataka aoji msanii mkubwa. Anataka mimi ananipataje?
Mm.
Akanipigia Bakar Sadiki akanielekeza, bwana dogo huyu ndo kaja nini. Mimi nafanya interview na Miradi anatetemeka hivi.
Ndio.
Anaona da leo nimepata mtu gani kumhoji leo.
Kwaje?
Umeona lakini baada hapo akaenda Clouds na mimi pia Clouds mimi naenda sana kwa Ruge kusaga rafiki zangu.
Yeah.
Of course wale ndio tulikuwa nao pale. Sasa mimi Clouds nimeenda na Sugu.
Yeah, sure.
Mimi mwenyewe nilikuwa mdogo, Sugu ndo anakusaga. Kwa hiyo mimi nikaenda pale nakutana na Ruge, nakutana na kina Gardner ambao wakubwa wenzangu.
Yeah.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi anakwenda pale namkuta kwa pale Clouds, vipi mdogo fresh, unafanya hivi bwana, niko hivi niko hivi. Lakini nilikuwa kama hivi ninavyoongea na wewe. Hivi.
Yeah. Yes.
Naambia mdogo wangu, kuna fulani alikuwaga hivi, alikuwa hivi. Mimi show ya kwanza kanipa Sebastian Maganga, tulikuwa na mchongo huu na huu na Seba.
Mm.
Mimi nimekaa na Fredoa pale nyumbani, kina Godoni Gondo anakuja nyumbani kwangu Morogoro, Gondo yuko wilaya. Wanakuja kwangu tunakaa, tunapiga story.
Yeah.
Yaani nikamwambia bwana mdogo wangu vitu vingi vimepita kwenye mikono yangu mimi. Kwa hiyo na leo unaona kama na nyinyi mmepita kwenye mikono yangu.
Yeah, kabisa.
Yes, sana.
Kwa hiyo mikono yangu mimi haifeli.
Yes.
Yaani sina kitu moyoni ambacho kinanikwaza labda naona nini, mimi naona kwangu fresh tu. Kwa hiyo sina kitu cha kuchukia, ukiwa una hivyo utakuwa tu unaishi.
Heshima sana brother.
Ndio maana juzi nilimwona Biggie wa Solid Ground.
Yeah.
Biggie kazeeka, Biggie ni mdogo sana kwangu, ila Biggie kazeeka. Ina maana naomba usifuge kitu.
Yeah.
Sisi tuzeeki tuko tunaishi, lakini tunaenda umri tu namba.
Kila kitu.
Na mipunga, kuna mahindi, kuna matunda, viazi miwa na karanga. Karibu ninyi wote Morogoro mchote hekima za Selemani mtangaze mataifa yote.
Yote.
Kawaambie mlichokiona hapa, mkawasimulie siri ya misumari kuwachapa.
Chapa.
Oh. Yeah. Miaka 10 tangu nipate ukingi ni mingi, pia sio mingi kwa vile bado naandika mambo mengi tu ya msingi. Mitaani hawanipingi, wanaamini mimi ndio kingi wa makingi, wananipa heshima nyingi miaka mingi, ingawa sina shilingi nyingi nyingi, japo ni msanii wa longi, najiuliza mara nyingi, wapi nilikuwa kikingi nilipokoseta mingi kingi nikakata ringi sijui.
Hawanipingi, wanaamini mimi ndo kingi wa makingi, wana heshima nyingi miaka mingi, ingawa sina shilingi nyingi walongi mara nyingi. Wapi nilikuwa kikingi?
Anaheshimika anapopita, anaogopeka zaidi ya vita. Kamanda wa Afrika, watalii wanaposhuka cha kwanza wanamtafuta. Kumwona simba ndo hasa kilichowaleta, japo hawamli nyama, hawampandi mgongoni, labda iwe kwenye sinema. Lakini bila simba, bila huyu mwamba, mtalii hatoridhika na huenda asione maana hata ya kuja Afrika. Sasa kama simba alivyo mbishi, ndo mimi ninavyoishi. Yeye anawinda kwenye msitu, mimi naulinda mziki wetu. Simba anawinda limradi apate nyama, mimi mziki naulinda kusudi nipate heshima. Simba bila nyama ni wazi angekufa njaa, hata mimi bila heshima ningekosa motokaa. Simba hawindi ili aibe, basi ndo kama mimi siwasemi mradi niimbe. Simba anawinda ili ashibe, ndo kama mimi nawasema gemu ibambe. Amuone wanaandika uzembe. Kama simba anavyowinda msituni bila kelele, basi ndo kama mimi nitavyolinda ifani mpaka milele. Simba kama simba wala fanani na swala, hata mimi kwenye kuimba sifanani na mafala. Kwanza siuzi sura, Pili sionekani kila mara, yani kama mbugani jinsi unavyomuona swala, hata kando ya barabara unamkuta anakula kula. Kumuona simba porini mpaka umsake machimbo yake, ukimwona barabarani basi ana safari zake. Yes, ndo kama mimi, japo Moro ndio nyumbani, ila usidhani kwamba ukifika utaniona njiani. Na shangaa shangaa labda unifuate maskani Moro Online.